Polisi nchini Afrika ya Kusini wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio ambalo watoto 90 katika shule moja kaskazini mwa mji mkuu Pretoria walisemekana kupelekwa hospitalini baada ya kula keki zinazodhaniwa kuwekewa bangi. Wanafunzi katika shule ya msingi ya Pulamadibogo walikimbizwa katika hospitali za mitaa siku ya Jumatano baada ya kupata kichefuchefu na kuumwa na tumbo, kutapika na dalili nyingine mbaya zilizotia hofu walimu, idara ya elimu ya mkoa wa Gauteng ilisema. Watoto hao ambao wana umri kati ya miaka 6 na 14 walinunua keki hizo kwa mfanyabiashara mdogo wakiwa njiani kuelekea shuleni. Washukiwa wenye umri wa miaka 21 na 19 waliopatikana kutenda tukio hilo watafikishwa mbele ya mahakama ya Soshanguve siku ya Ijumaa, polisi walisema. Idara ya elimu ya mkoa wa Gauteng ilisema walimu waliita gari la wagonjwa baada ya kuona tabia za ajabu kutoka kwa watoto hao darasani. Kwa hakika hii inatuhusu na tunaomba uvumilivu wakati uchunguzi unapoendelea na wanafunzi wanaendelea kupata nafuu, alisema mjumbe wa halmashauri kuu ya elimu ya Gauteng, Matome Chiloane. Tunawasihi wanafunzi kuwa waangalifu na kile wanachokinunua na kutumia. Ni wanafunzi wasichana watatu pekee ndio wamesalia hospitalini na bado wanapokea matibabu muhimu ili kurejelea afya zao, alisema. Mapema mwaka huu chama cha Democratic Alliance kilitoa wito wa kuwepo kwa michakato bora ya uhakiki kwa wauzaji wa mitaani na wafanyabiashara baada ya watoto 8 kulazwa hospitalini baada ya kula kile kinachodhaniwa kuwa cookies za unga nje ya shule hiyo. Msemaji wa chama hicho Khume Ramulifho pia alisema atashinikiza serikali ya mkoa huo kuboresha hatua za usalama shuleni. Mahakama ya juu zaidi ya Afrika Kusini mwaka 2018 ilihalalisha matumizi ya bangi na ni kwa watu wazima katika maeneo ya faragha. Pia ilihalalisha upandaji wa mmea wa bangi kwa matumizi ya kibinafsi na hata matibabu. Mimi ni Jina TZA.